Farid Mussa kusaini mkataba wiki hii. Ni suala la muda tu, hivyo ndivyo unavyoweza kusema kwa kiraka wa Yanga Farid Mussa ambaye muda wowote ataitwa na mabosi wa timu hiyo kwa ajili ya kusaini mkataba mpya kuendelea kubakia Jangwani. Farid ameonekana kuwa tegemeo katika kikosi cha kocha mkuu wa timu hiyo Mtunisia Nasreddine Nabi, akicheza nafasi ya kiungo mshambuliaji namba 7, 11 na beki wa kushoto. Kiraka huyo ni kati ya wachezaji ambao mikataba yao inatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu sambamba na baadhi ya nyota kama Deus Kaseke, Yacouba Songne, Saidi Ntibazonkiza almaarufu kama Saido na Yasin Mustafa. Kwa mujibu wa taarifa ambazo imezipata Champion Jumatatu, kiraka huyo atapewa mkataba huo kuanzia wiki hii. Na nukuu, ndani ya wiki hii Farid ataongezewa mkataba mwingine wa miaka 2 ya kuendelea kuichezea Yanga baada ya benchi la ufundi kupendekeza sajiliwe. Ilitakiwa ongezewe mkataba tangu wiki iliyopita, lakini mchezo wa nusu fainali ya FA dhidi ya Simba ndiyo uliochelewesha. Hivyo mara baada ya kumalizika muda wowote atasaini miaka 2, alisema mtoa taarifa huyo. Akizungumzia hilo, mjumbe wa kamati ya usajili na mkurugenzi uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Said alisema kwamba na nukuu, wachezaji wote tulio katika mipango nao hawataondoka Yanga. Tulianza kwa kumwongezea mkataba Kibwana Shomari, akafuatia Bakari Mwamnyeto, Zawadi Mauya, anayefuatia hivi karibuni tutamtangaza, alisema Engineer Hersi Said.